Ijumaa kwenye session yetu ya mwisho nilisema kwamba hakuna cha peace deal, hakutokuwa kuna peace deal. Kitu ambacho labda tutegemee ni kwamba ni aina fulani ya ceasefire ambayo kila upande inavuta nafasi yake, kwa sababu kuna pande tatu: kuna Israeli, Irani na Marekani. Israel wameshasema kwamba wao hawafungwi na huu makubaliano. Washasema kabisa kwamba sisi haya makubaliano, hii so called peace deal haitufungi sisi, na wao wana maslahi yao na wana mahitaji yao, na hii inarudisha nyuma maslahi yao na mahitaji yao. Kwa hiyo sioni kabisa hichi kitu kikitokea. Lakini tunarudi kwa upande wa Marekani. Steve Jobs ana usemi ambao naupenda sana, anakwambia the only way to know the future is to join the dots backward. Njia pekee ya kujua tunapoelekea ni ku join dots, kurudi nyuma. Sasa turudi nyuma, tuangalie track record ya Marekani na hususan Donald Trump. Ukiangalia mwaka 2001, tusirudi sana nyuma kwa sababu historia yao ni ndefu sana, lakini turudi mwaka 2001. Bush aliitoa Marekani kwenye kitu kinajulikana kama Kyoto Protocol ambayo inahusiana na mambo ya climate. Kisingizio akisema nini? Harmful to the US economy, kwamba inaidhuru uchumi wa Marekani. Mwaka 2002 George Bush akaitoa kwenye Anti-Ballistic Missile ABM Treaty ambayo ilisainiwa mwaka 1972 ambayo ilikuwa dhidi ya Soviet Union kwa sababu ya kutengeneza ulinzi, na ndo hapo ikazaliwa THAAD. Mwaka 2017 Trump aliitoa Marekani kwenye Paris Climate Accord, anasema it's unfair to American workers. Mwaka 2017 hiyo Trump akaitoa Marekani kwenye Trans-Pacific Partnership. Na ndo kitu cha kwanza ambayo alifanya kwenye day one ya Marekani, ambayo alisema it's a bad deal for Marekani. Mwaka 2018 Trump akaitoa Marekani kwenye JCPOA ambayo ni maarufu kama the Iran Nuclear Deal ambayo ilitengenezwa mwaka 2015 na mtangulizi wake ambaye ni Obama. Na Obama alisema kwamba Waisraeli walikuja wakataka tuishambulie Iran, lakini badala yake ndo wakajitahidi sana mpaka kufikia JCPOA ambapo ilikuwa ina Urusi, ilikuwa ina Ufaransa, ilikuwa ina Uingereza, Ujerumani pamoja na wahusika, na akasema it's a flawed deal. Iran is not complying, lakini memba wote waliokuwepo pale, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Urusi, China pamoja na Atomic Energy walisema kwamba Iran was compliant, Iran walikuwa na comply, na hiyo yote ni kwa sababu Israel walikuwa waridhiki nayo. Mwaka 2018 UN Rights Council, Marekani ikatolewa kwenye Human Rights Council na ni Donald Trump ambaye ndo aliitoa akisema kwamba it's anti-Israel bias, kwamba iko dhidi ya Israel, antisemitism. Mwaka 2019 Donald Trump akaitoa Marekani kwenye INF Treaty ambayo ilikuwa na Urusi. Mwaka 2020 Donald Trump akaitoa Marekani kwenye World Health Organization kwa sababu ya handling of COVID-19. Mwaka 2020 hiyo hiyo akaitoa kwenye Paris Accord. Mwaka 2025 amewatoa kwenye Paris Accord ya mambo ya nini wanaita climate. Mwaka 2025 amewatoa tena kwenye World Health Organization na bodies au viunga 60 vya UN wamewatoa pale. Mwaka 2020 Donald Trump ameacha New START Treaty ya expire ambayo ina expire mwaka 2026. Sasa ukiangalia huo mlolongo unakuja kuona kwamba Marekani ni taifa ambalo sio la kuaminika. It's not a man of the word, sio watu ambao wakitoa ahadi wanatimiza, na kwamba hii haina tofauti hapa kati mpaka kufikia hii. Tunajua kulikuwa kuna majadiliano mengi ambayo katika mwendelezo wa majadiliano wakaishambulia Iran, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kwa hiyo ni mwendelezo wa hii. Kwa hiyo mimi bado nabaki na msimamo wangu, na hata kama ni kubeti naweza nikabeti kwamba hii swala halitodumu. Sababu kubwa ni kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, Marekani haina uwezo wa kusustain hivi vita. Nimesema tangia mwanzo, Marekani hana uwezo wa kusustain vita vya high caliber au high intensity kama hivi kwa zaidi ya siku 60.
Nilisema tangia mwanzo wa nani, na ndo tumeona stockpile yao ya THAAD wametumia almost 50% ambayo imebaki, ukiacha ile ambao waliwapa Waisraeli kule, wamebidi wachukue THAAD zingine ambazo ziko North Korea, Japan, Guam na kwengine zote wazivute huku. Haya, offensive capability yao, missiles ambazo wanatumia, iwe ni cruise missiles, iwe ni Hellfire, iwe ni JDAMs na zinginezo, wametumia kwa kiwango kikubwa chana sana katika 45 days ambazo wametumia, na uzalishaji wao uko very slow na Iran ameonyesha ana capability ambazo wao hawawezi wakazimatch. Fatah 2, which is hypersonic missile, ambao utengenezaji wake takriban ni dola 500,000, lakini wao interceptor yao moja inafika mpaka dola milioni 12. Kwa hiyo the math does not add. Kwa hiyo kilichopelekea cha kwanza ni kwamba hawana uwezo wa kusustain hivi vita muda mrefu, kwa hiyo imebidi watulize boli. Cha pili ni pressure ya nchi zingine, na ndio maana immediately baada ya kutangaza hii, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani wametangaza kutoa sanctions kwa sababu wanahitaji nishati ianze kuflow kule as soon as possible. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mimi sioni kwamba ni peace deal, naiona it's a ceasefire, wakati kila mtu anapumzika, yuko kwenye kona yake, wanajipanga kwa ajili ya round 3. Logic.
DJSMA.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.